Lion kama tano kabla hata kufe. Na before akufe nilikuwa nakula lions. Ulizeni timu Nyakwar. Every Saturday walikuwa wanapata 300 for 20 people every Saturday. So msianze kusema ati mimi nikigiftiwa nimeua. I have a favor of the Lord. I'm gifted kwa TikTok. Comment section watapendua sahi, wakiona baraka zimekuja watasema niliua. Sitaogopa. I have the favor of the Lord. Imenizunguka, wema wa Mungu imenizunguka. Mnadhania kuua mtu ni rahisi? Kama mtu anataka kuniaddress, go and open your life with your 12 people. God is going to give you 2,000 people watching my life. If you want to play the 3 years video, go and open your life. Put the videos. People will watch. Watakuwa hapo wakiniandika amen. Wakiwa kwako wataandika true. This is a TikTok we have. Kwa Nyakwar we love you. We love you Nyakwar. Turu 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 turu. Wakifika kwa Pesh, turu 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 turu. Wakienda kwa Kolo, turu turu turu. Wakifika kwa Evans, turu. So this is the TikTok we know. Say wataniago. In the next 10 minutes Diana akiwa live. Teru turu. Ameua. Diana umesema ukweli ameua. Mnajua venye Diana amewadanganyia Rachel vitu kubwa kubwa. Diana ni muongo.
Besti, kunywa maji.
Diana ni muongo and everybody trust Diana at your own risk.
Besti, kunywa tu maji. Besti.
Kama alikuwa amepigiwa na Zack, ati mimi nilimvideo niko na uchi yake.
Besti, kunywa tu maji.
Diana angenyamaza ama Diana angekuja TikTok aseme Nyakwar don't do that. Diana nimeambiwa this woman can take somebody to heaven. Huyu mwanamke mwenye hakuzika bwana yake ako na depression ya kuona bwana yake usiku akimkimbiza, ananiwekelea roho ya kuua 24/7. The same time Diana bully me when Chicha died. This woman always on my neck. Hadi Boscan alimuuliza huyu na Diana mwenye anatusi Nyakwar amekuwa kitusi Nyakwar all along. Bikai knows. Sijawahi hata anatukananga tu bure. Si respond. Sijai respond. Depression ya kuchukua mafuta ya tumbo ukujuzika Kenya imekuwa ka ututural. Mtu akikufa Nyakwar Recho, yani Wajaluo we cannot hold.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Zenyu mnatukandana kama wenda wazimu, mnadhania mimi mtanikanyaga. Oyole woman, I'm from Kayole, Kayole damu. Talk, hakuna mtu nitaogopa. Amwezi bully giver, mtu mwenye amekuwa akini support. Nikiingia TikTok nikiwa takataka, amenigive, amenigive, amenigive. Mnaniplaya vitu za 3 years ago. Funny thing, hatujai hata communicate kwa simu. Maybe tupatane kwa Jennifer. Jennifer is my with ama Winnie C. Winnie C, hebu unmute. The last time nilicommunicate na Zack ni 3 years ago through phone.
Yeah, ni ukweli. Si tulidiscuss hiyo story live.
3 years ulizeni Winnie. Kucommunication kwa phone ni 3 years ago.
Years 2024.
Ndio nimecommunicate na Zack jana akitaka kunigift ndio nikamunblock. Na ni kama alikuwa anataka kuniacha in peace. Baba, may your soul rest in peace. When you are there in the angel, pray for Nyakwar. Pray for me. Let me shine, Baba. The way you come and gift me lion, the way you talk to me nicely, ukaniachia baraka. Baba, may my blessing go up. Baba, when you are in the heaven, you know I cannot even kill you. The people who talking shit about I'm a murderer, cut their neck. Pieces, everyone. I know you are watching me in the heaven, and you know I can do better. 3 good years without even talk to you, without even give me money. Na Mungu baada alikuwa ananipatia wenye wananisupport. Na akakuja na kareconcile na mimi, ni kama alikuwa ananiambia bye for the good days. Umekuwa ukinientertain hapo, tumekuwa na wewe, akanirusha. Mbona hiyo watu waongei? Mwingine amelala na Big Daddy anataka kuniplaya records. Ati ndio mumupini Nyakwar down. Nilianza kuwa na hiyo nyota mnataja sasa kitambo. Hii wiki nimekula universe karibu mbili, lion kama tano kabla hata kufe. Na before akufe Nilikuwa nakula Lions, ulizeni timu Nyakwar. Every Saturday walikuwa wanapata 300 for 20 people every Saturday. So msianze kusema ati mimi nikigiftiwa nimeua. I have a favor of the Lord. I'm gifted kwa TikTok. Comment section watapendua sahi, wakiona baraka zimekuja watasema niliua. Sitaogopa. I have the favor of the Lord. Imenizunguka, wema wa Mungu imenizunguka. Mnadhania kuua mtu ni rahisi? Kama mtu anataka kuniaddress, go and open your life with your 12 people. God is going to give you 2,000 people watching my life. If you want to play the 3 years video, go and open your life. Put the videos. People will watch. Watakuwa hapo wakiniandika amen. Wakiwa kwako wataandika true. This is a TikTok we have. Kwa Nyakwar, we love you. We love you Nyakwar. Turu, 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 turu. Wakifika kwa Pesh, turu, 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 turu. Wakienda kwa Kolo, turu, turu, turu. Wakifika kwa Evans, turu. So this is the TikTok we know. Say, wataniago. In the next 10 minutes, Diana akiwa live. Teru, turu. Ameua. Diana umesema ukweli ameua. Mnajua venye Diana amewadanganyia Rachel vitu kubwa kubwa. Diana ni muongo.
Besti, kunywa maji.
Diana ni muongo.
Besti, kunywa tu maji.
And everybody trust Diana at your own risk.
Besti.
Kama alikuwa amepigiwa na dhambi, ati mimi nilimvideo niko na uchi yake.
Besti, kunywa tu maji.
Diana angenyamaza ama Diana angekuja TikTok aseme Nyakwar, don't do that Diana, nimeambiwa this woman can take somebody to heaven. Huyu mwanamke mwenye hakuzika bwana yake ako na depression ya kuona bwana yake usiku akimkimbiza, ananiwekelea roho ya kuua 24/7. The same time Diana bully me when Chicha died. This woman always on my neck. Hadi Boscan alimuuliza, huyu na Diana mwenye anatusi Nyakwar amekuwa akitusi Nyakwar all along. BK knows. Sijawahi hata anatukananga tu bure. Si respond. Sijai respond. Depression ya kuchukua mafuta ya tumbo ukuje uzike Kenya imekuwa ka ututural. Mtu akikufa Nyakwar, Rachel, yani Wajaluo we cannot hold ourselves. Hatuwezi kushikana kama Wajaluo. Tupatie huyu mtu jina mzuri venye alisupport watu. We cannot, mtu hatajafika mochari, mtu ni moto kwake. Kiki amewaka. Kiki anajua venye hana nyumba. Kiki anajua venye kwao. Kiki, no matter una expose mkufi, jiulize mbona maisha yako inasambaratika dada yangu. No matter ulikuwa una expose mkufi, mara atazikwa sijui wapi, mara ana nini. Why are you exposing a person mwenye ako moto hata mochari hajafika? Mwanaume amekuwa akisupport watu, unaanza kutroll kwao, unasema venye Kolo sijasipewa pesa. Mshaanza hadi kupanga venye Kolo anataka Solo anafaa kupewa pesa. Mko sawa kweli na mtu ni moto. So nyinyi kwenyu mko perfect.
Nimekumbuka mtu fulani
Nyinyi kwenyu no matter hata ana nyumba ama ana nyumba. It's none of any TikToker business. I think ni family member. Hata kuna family member amekuja TikTok kuongea ujinga isipokuwa as TikTokers wenye tumesaidika. Mtu wako moto uko kwa live yako, una troll boma ya wenyewe, una troll boma ya wenyewe, na wewe hata hujaolewa. Your life is miserable. And you open the live talking the death of somebody. Unaongelea vile alikufa, unaongelea venye hatutachanga, mkitaka kuchanga Diana na kutumia paybill ya namba. So mumefika hapo, mali hata family hajaongea anything. Mshajua mali hadi paybill inaenda. Wajaluo, hakuna siku tunaweza kaa pamoja tusanyane. Tuambie mtu tumsifu kwa the good things alikuwa anafanya kwa maisha yetu instead of opening the live, starting to play the recordings of 10 years to want Nyakwar. I'm not the Nyakwar people knows. Ule wa kitambo mwenye sasa navuta bangi na lewa, navuta bangi na lewa, nikipata unanicharaza na napeta, navuta bangi na lewa, ndio nipate hiyo ujasiri. Because the way mulinitroll karibu ile ya Chira, I learned so many things. Na nikapatiwa the word of encouragement. Nyakwar Janeko, people will troll you. Watu watakuja kukwambia majina. Utaitwa mchawi, accept. I will accept everything you people are going to talk about. I will accept. Muna deal na mtu anatoka Islando. Mwanamke ameteseka Kayole. TikTok imeniinua.
Alafu mnataka kunipin down. Siwachi wafuasi wangu waingize baridi. Wafuasi wangu pombe tutalewa, tupige shot, tulewe, tukimourn my best friend. Tutamourn our best friend team. Mkienda kwa Diana Rose, vuteni bangi, andikeni turu. Turu, Kikibianga akifungua live, endeni tena, vuteni bangi, andikeni turu na kwa nani mchawi. Don't defend me. Ukipata pali pa kuandika turu, right. Yes. Juu saa hizi evidence wanaleta inahusu watu na nini? Kama evidence yenye mnaleta saa hii ingefufua giver kwa mochari mwenyako, tungewakubali. Your evidence now cannot help anywhere. Shit you people talking about cannot. Haiwezi kufufua mwili. Mnatuletea sasa tufanye. Evidence zenyu inaenda kumfufua. I'm asking for 10 people watching me. Evidence yenye mnataka kuleta saa hii itamfufua kwa kaburi. When this guy is going through a lot. Mlikuwa wapi? Mnasema ni depression. Depression mimi Nyakwar Janeko. Phone yangu hata aliambia huyu Winisi. Niliongea na Nyakwar kwa phone 3 years ago. Comment leo ni lini? 3 good years. I swear hata Mashira amewahi mwambia. The same thing amewahi ambia Jennifer. 3 good years mimi sijaongea na Nyakwar. Hata Firewari yako hapa anajua. Hata juzi venye nilishinda na huyu mtu the whole day, I asked myself so many questions. Hatukaangi more than 20 minutes kama haja drop mali niko. Na hiyo siku alikuwa na make sure mali yako nikae hapo. Hadi anaargue na watu kwa comment anaambia Nyakwar kaa hapa. Kwa live ya Winisi. Akichokozwa na mimi naganga hapa. Anaambia unanichokoza Nyakwar, ninachokoza na umenyamaza. Pia mimi nachamba. Ilikuwa vituko na kina Cruz wanaweza waambia. Saa 5 akaniuliza Nyakwar unataka nini? Nikamwambia mimi nataka Black Label. Akaniambia niangalie M-Pesa. Akanipea pesa. So Steve Nice saa hii ndio umekuja umeniturn around. Steve Nice, how many lions do you ever send out to Nyakwar? Steve Nice, wewe si before umita na Benta. Wewe ulinilipia hoteli niende nilale for 3 days. Umeofa tu. Nyakwar, wewe umeteseka maybe nini nini na kulipia hoteli ukalipa 130 something. Nikakwambia Steve, I'm depressed. Waambie watu hoteli wakurudishie pesa yako. So I was using you. I was using you, Steve Nice. Na ulikuwa hadi kwa kamera ukinilipia hoteli. Nikakwambia mimi nimechoka, wakurudishia hadi ukanipigia ukaniambia wamenirudishia. So I was using you, baby boy. Mtoto wetu mwenye umekuwa hata kama ni 80 is a lot of money. We Steve anaweza kukulipia hiyo 80K uende vacation. Kumaanisha alikuwa ananipenda. So Steve, umenitumia Lions nikicheza game na pia na Interstellar, you always say Nyakwar is a good person. Leo ndio nimeuse Zack mbele yako. Mtu mwenye unafaa kunihold neck. Umeniruka na watu 7K. Steve, you are my supporter all along. All. Steve, you can talk to me like that.
Alikuwa amelewa.
Wewe mtu mwenye unaweza, wewe ndio unafaa kuni hold neck yangu. Umekuwa ukinitumia lion. Kuna siku hadi ulinipea lion 3 mara moja Steve. Sema nani? Sema Evans ongea. Sema.
Hizi vita zote wanastahili kupiga Lady Jacqueline. Yeye ndiye niliona anapigania matanga, nataka matanga.
Yaani nimesikia Lady Jacqueline pia anataka matanga ya.
Yeah, nilisikia hiyo maneno.
Nataka matanga niliona.
Anataka hii mazishi, yeye ndio usijui women rep ya mazishi yote Kenya. By the way.
Evans, nyamaza niongee na bibi. I think mimi ndio bwana hapa. Nyakwar, wewe ni mtu umekaa hii social media. Just know that people will talk. Watu wataongea na hatuwezi wafunga mdomo. Waja waongee, usiku watalala. Kwa hivyo usishinde ukiogopa. Sasa kama ulisurvive ile ya Chira yenye watu walikutroll, just relax and focus. Kuna watu wanakupenda hapa. Sasa kuongea kwa mtu ni kawaida. Hata wewe mtu mwingine anaweza fanyika, lakini unaweza ongea ingawaje wewe utaongea vile kumeendelea. So relax. Wewe ndio unajua mali zake amekutoa, ile support amekupatia. Use this moment kumcelebrate na kumkumbuka na kukumbuka mahali alikutoa. Alafu kitu kingine, mimi niko hapa.
I'm always yours here. Na saa hii niko karibu na wewe kabisa. Guys, hebu mfollow hii backup yangu. Niko karibu na wewe kabisa na mimi sitakuachilia. Nyakwar. Na saa hii nimepeana notice.
Lakini
Mwanaume yeyote nimpata kwa inbox ya Nyakwar. Juu niko napaka na password yake. Nipate mwanaume kwa account ya Nyakwar kwa inbox. Ndio mtajua mjui. Baby, I love you so much. You are Nyakwar tangu mimi hata nikuone tu hivi. Ever since I set my eyes on you, Nyakwar. Kila wasichana wote nawaona kama mabrothers wangu. Hawa wote wako hapa comment section, wanawake wote nawaona kama mabrothers wako. So don't cry, you have Chicha. Chicha is here for you. And you know I love you so much. Smile kama mama. Ya buju buju. Smile, relax. Sasa niko nje kibarua kwa ajili yako. Guys, hebu mnifollow hapo. Ha? Niko hapa nimeenda kibarua sasa unaniona siko kwa nyumba. Nimeenda kwa ajili yako. Kama ni lion, nitajikaza kaza na mimi nikutumie lion. Nitajikaza, nitatuma, nitafanya kazi kwa bidii. I'm going to work extra hard for you. Kayole nitakuhamisha. Nitakupea maisha mzuri. Kama unafikia na kudanganya, waje nifungue kamera ndio uamini.
Teacher, unaweza dhani tunakucheka, unaweza dhani tunakucheka, tunacheka background sound.
Nitakupa maisha mazuri Nyakwar. Si tuko kazi Nyakwar. Nani? Napenda Nyakwar sana. Nyinyi mnajua mimi nampenda.
Tunacheka Zakayo, sijui anagombana nini hapo nyuma.
Aya guys, fuateni hii backup yangu please.
Nyakwar, Nyakwar, Steve Nice alikutetea kidogo.
Follow my backup.
Steve Nice akiwa kwa live yake alikuwa ananitetea. Alikuwa kwa recording nimepata nayo akiwa na kina Geoffrey. Hapo ndiyo alikuwa ana explain it, nilimlazimisha anipe pesa. And Steve Nice is a very good friend of mine.
Ameoa US. We ni boyfriend tu. Alafu we na Diana Rose mko na issues every day, all days. Mnapigania nini sahi? Mimi nikijua huyu ni adui yangu, I will not even respond to you. Why even responding? 1 plus 1 is 2. Yani side chick. Mi bwana huyu unaona mzungu wangu angekuwa janioa ndoa, angekuwa simpigani vita, but ni vile amenioa na harusi, lazima nimpiganie. Lakini nimpiganie kama boyfriend wangu sahi. Boyfriend wangu ako na bibi mama 10, akikufa leo naenda mazishi kama mpita njia, maanake nobody will notice me. We ni mlevi 24/7 because niko na pesa ya pombe. Wewe uko na pesa ya pombe? Kwanza umekula by the way. Baby niblokie huku ma. Hata simuoni sasa. Niblokie huyo babe. Yeah, mimi niko na pesa ya pombe. Sembuse wewe, do you have the money for alcohol? No. I love your nails. Hata hii imetoka. Hii ni ya naingiza tampon nikienda kukunywa pombe. Nataka nimtukane Cinderella. Ngoja nimtume invite. Kaeni hapo muone maneno. Nataka nimwambie mbona anatoboa live.
Maajabu. Eh! Ah, ah. Ngoja. Tumesema Diana Rose alihamia South Africa. Lakini Sandra, nimekuona kwa blog nikacheka. Ah.
Lakini mbona umetoboa live nimekuona.
Sandra, unajua mwenzangu tangu pale relationship eh? Ya kila mtu yuko tu hapa hivi kwa masuala ya ngono.
Yeye ameweka tu macho tu hivi.
Bwanako kuna makende makubwa, nimesikia po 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 po.
Wewe Sandra, nikupe Mnigeria.
Aje.
Ah, nikupe Mnigeria.
Napenda maisha kama hayo, vuta kabisa.
Ndio hivyo, aliyenunua ni nani? Nikupe Mnigeria sana. Nikupe Mnigeria.
Unajua
Nilisikia una complain. Ati?
Tomorrow is never promised.
Ati nini ya?
Tomorrow is never promised.
Mimi nakwambia tu kitu moja, Sandra. Ukidunywa vizuri huna makasiriko. Unajua hivyo?
Sijadinywa, niko na makasiriko mengi sana leo. Mi sipendi kubwa, napenda kubakwa.
Ngoja Mimi napenda fujo, mimi napenda BDS dominance.
So una
Eh? Mimi napenda dominance, kupanishiwa kwa sababu mimi niko stable.
Ah, we ni submissive.
Yote. Ina depend na weather. Saa zingine yeye ndio yuko submissive.
Lakini nimesikia kama bwanako kuna makende makubwa amekutomba.
Alafu mtu ananiambia ni mdeport. Hata kama ni wewe utaweza. Sandra, hapa naye niliangukia.
Ningekuwa na huyo mwanaume wako ningempeleka Kitui.
Kwa nini?
Tukaishi kwa Kitui watu wasitupate.
Sisi tuko Kabalagala. Penye tunaishi, imagine hata ni sisi tuko huku. Ni mtoni iko pale. Hakuna jirani.
Kama
Ati?
Kila kitu iko sawa.
Everything is okay. Hakuna nini.
Umesikia tumefidiwa na Zakapelo.
Imeniuma jamani.
Unamjua?
Alikuwa na mipango, alikuwa ameniita. Siku moja tu aliniita. Hata sikuwa napenda kuongea na yeye kwa sababu sinajua ukiongea na yeye utarukiwa na maneno. Sasa yeye siku aliniita tu akasema kuna hii group ameambia watu wafungue. Angependa nikuwe ndani. Ni group ya tuandike proposal ya community project. Sasa watu walikuwa wanafikiria mambo tu ya hii liquid soap, sijui nini, mimi sijui nikasema ah, wacha niingie tu tuone vile tutasaidiana, but hakukuwa na umoja kwa group. So mimi nikatoka. But he had good plans for Kenyans. Alikuwa amesema kuna vitu huko huko wana fund, wanaweza wakafund. Tumepoteza guys, hii naye tumepoteza.
Kama shida ameenda kufund mbinguni is normal. Saa zingine Mungu anakuchukua uende ukafund Afrika. Kama huwezi fund duniani, utafund mbinguni.
Lakini cha muhimu, Sandra, ni watu wajifunze pia hizi madepression na vile watu wanatukanana hapa. Huwezi jua umemweka mwenzako katika hali gani ya kiafya.
Hao makuma nitawatusi.
Ah, usikii Sandra, mimi natumia maunga. Sasa mimi tu vile na mnajua natumia maunga, mimi ni maunga tu.
Unga is very expensive. It's not cheap.
Unga is very expensive sana. Oh, ndio nakupendanga. Unga is very expensive. At the same time, mimi ndio sina kitanda, mimi ndio sina hata bed sitter.
Kinaambia natumia unga najipigia makofi manake unga ni €50 kadogo hivi. Na kwa wiki naweza tumia mara tatu. Nimetumia pesa ngapi? 20,000 ya Kenya. Is not easy guys. Kila mtu Kama huwezi unga katombwe.
Unajua hakuna hapa kubayo. Hiyo unga watu wana shout eh? Unga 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 unga. Sandra, hata kama unajua mimi natumia unga, ni mkuje na majenerali wenyu muipate hiyo unga. Okay? Muipate. Niwafungulie mlango muipate.
Unga
Sawa. Hapa TikTok wanafanya ni kama kuvuta bangi ni mbaya, kutumia vitu za kwako ni mbaya, na wewe ndio mwenyewe unajinunulia. It makes sense, Sandra. Furaha yako ni furaha yako.
Ngoja nikwambie penye huko nitakuja kukusalimia nikununulie unga.
Huku kwanza hapa juu kuna huyu jenerali wa military, alafu kando yake brother yake mdogo anauza bangi na gunia na besen.
Uganda unga ni pesa ngapi?
Oh, 10,000, 300,000, sio? Baby, cocaine 300,000 gram. Expensive huku. Si kitu unaweza nunua tu hivyo 10K mzima.
Ngoja na
Mimi Cinderella.
My sister is calling me. My sister, mi nimeelewa.
Guys, expensive.
Naelewa sasa jamani. Unisikii? Ah, nimemute bahati mbaya. Ah, mimi nimechoka. Ni bai kuja unitombe, utashiba.
Nini?
Mimi nimeshiba tayari na ni venye nimeshiba ina consume mpaka kwa kuma.
Kuja ndio hii sawa.
Ukinitomba inaingia kwa mboro yako, unashiba automatically.
Sandra, nilikuona pale ulikuwa, kuna mtu alinitumia wa majuu. Unajua clip ilienda mbali.
Yani
Pale ulikuwa kwa Big Daddy, alafu ulikuwa na wine your waist. Kwa mwanaume alinitumia wa America. Ati do you know her?
nitakuwa nakutumia pesa ya maunga. Unajua mimi napenda watu wa kutumia maunga.
Kila mtoto atumie kenye anahitaji, si dadangu, si kweli? Kuruka kichwa ndio mbaya ama nini? Kubaka ndio mbaya.
Nitumie namba yako kwa hii account sahi.
Nikupe namba yangu, nipe namba yangu kwa bio.
Nitumie hapa ama unaweza isema?
Sandra 0111.
Nipeleke.
Sandra kama Sandra. Wacha kwanza nikuwekee zobu zobu. 0111 1 Diamond.
Ndo nini?
0111 444
Naanza vipi? Ai.
+254
Oh, unatumia namba ya Kenya?
Kenya +254
547
111
111.
444 205.
Hii namba ya bwanako ama?
Yangu Maureen.
Hii namba
Ah? Anasema ameniambia ati unasikia Kinigeria amesema ati your face show your shoe shine. Amekwambia hivyo.
ndo nini?
Your face show your shoe shine.
Mimi sipendi, mimi sitokwi na wa Nigeria, natoka na wa Cameroon.
Mama, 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 mtoto umeharibika. Umekutana na kijana wa Duala, Cameroon.
Shine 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 ndo nini?
Wale ndio number one mdiki dunia mzima.
Mimi natombwa na wa Cameroon. Sasa hii chali yangu ametoka Ivory Coast.
Ule baby.
Chali yangu ametoka Ivory sasa hii. Nimeacha wa Cameroon nimeenda kwa Ivory Coast. Si nishaitoboa mpaka na Mgini. Ule keti ni Mgini, anamwambia ni Mwethiopia, hana akili.
Anafanana na mtu wa Guinea. Mimi sijaona mtu wa Guinea.
Wagini
Mimi sijaona mtu wa Guinea anafanana aje.
wanatandika watu.
Sarani na bwana mwingine nilitumiwa pacha, nilitumiwa huko kwa TikTok. Anaitwa Makoha. We. Eh?
Nyakwara amefiliwa na bwanake, tunaomboleza.
Mimi nasemaje?
There's no change.
Mimi nasemaje Sandra? Maisha kuna kukufa. Hatuishi sote milele.
Hata mimi naweza kufa kesho ukakufa kesho, is normal.
Hata mimi naweza amka hapa saa hizi. Unajua? So ukuwa sensitive hivi, ukiongea kitu usirifaa kwa mtu, utakuwa unaleta shida kubwa, si ni kweli? Mungu ailaze mahali pema peponi. Amlaze. Hey, nimeona mkono, umeona brother yake amepost mkono.
Ya nani?
Amepost zake mkono kwa moto.
Kwani zaka kumochari?
Unaona brother yake amepost.
Mimi naogopa.
Amemshika mkono, yani bado, yani nadhani hiyo picha ilipigwa kama yani bado haja mrigo moto haijaingia. Bado yuko
Mimi naogopa kuona maiti.
Mimi nimeona postmortem kama 15, siogopi.
Ona baby, unampenda Nyakwara? Mshaikosana?
Kwani hujui kama ninataka kuchukua demu kunachukua Nyakwara kwa sababu zile lips zake.
Mlikosana?
Hapana. Sinakwambia kama nachukua demu namchukua yeye.
Twende Okay baby, for ndakupigia simu WhatsApp, lakini for now twende tukamsupport. Leo ni yeye, kesho ni sisi. Unaona mimi naishi na mzungu mzee anaweza kufa kesho. Na nikikuja live I will need your support, not for financially but a shoulder to lean on.
Unajua kweli?
Kwa sababu kama ni pesa Familia ya bwanangu itanipa, but nataka munisupport emotionally. You understand?
Unajua kweli kabisa Sandra.
So nakuomba babes, twende tukamsupport Nyakwar. It's not easy. Mi Nyakwar is my friend. Na kifo haibishi mlango. Kifo guys, kifo inakujaga kwa mtu yote. Leo ni yeye, kesho ni mimi. Na let me tell you something. Kifo ni kifo guys. Yeah, kifo ni kifo. Na haibishi mlango na kifo haisemi leo niko kwa Cinderella ama nani. Sasa unacheka hivi, asubuhi naweza pigiwa simu niambiwe dadangu amekufa ama anti yangu. You never know. It's not all about money all the time. Sometimes we just need a shoulder to lean on. You understand, guys?
The fact that nani hakuwa anatusi watu hapa. Sioni kama kuna mtu ana shida na
And Zack was a very nice man. May his soul rest in peace. Leo ni yeye ametangulia, kesho ni sisi, ametufungulia njia. Sijui nitakufa vipi, sijui nitakufa wapi. But lazima kila mtu akufe, you understand? So twende babe, please.
Wamfungua.
Nyakwar kwa live, twende kumsupport.
Sawa, haina shida, nakufuata.
Okay guys, twende kwa Nyakwar. Mwambie Nyakwar anipandishe hapo. Nimwombee.
Twende basi.
Yeah, twende kwa Nyakwar my love. Alafu nitakupigia WhatsApp. Okay baby. Twende kwa Nyakwar.
Vibaya kama singekuja kumeza dawa.
Okay, from today onwards ukitaka kugift mtu niulize.
Wewe meza.
Yeah, hiyo basi ilikuja Nyakwar aliniweka kwa corner that I'm not supposed to gift anybody else.
Ulijiwekea pesa peke yako.
Akaniweka na condition that okay, from today onwards ukitaka kugift mtu niulize.
Nataka tujenge tu maisha. Na kuja nini?
Wewe
Leo.
Hiyo ndio recording yenye amekataa nicheze hapo. Yes. That is the recording. So kulikuwa na conditions. Guys, mimi hakuna mtu anaweza kunifanya nisiongee anything yenye inatokezea hapa kwa TikTok. Nobody. Nobody. Nobody.
Pesh, Pesh, before I drop.
Mimi ni one woman army.
It's okay, Pesh. And I, si usikize, I don't wanna fight with you.
Sikuangi na backup. I'm one woman army.
Mimi nakwambia
Hata uende uchukue uweke upside down, bado nitafungua live. Maisha itasonga.
utafungua, yes, but I'm just telling you, people have done things just the same way you have done things.
Yes. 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 So what is the problem of me playing that video?
But why would you go at ni kama sasa mtu apande kwa live yako, mimi ni sahihi nianze kuweka marekodi mva video zako. Why would you go ati unataka kucheza rekodi kama hiyo kwa Nyakwar? That's not okay.
Of course. Nimeshtuka.
What if I was to come here nifungue live, uko live uni up, alafu nianze kucheza recording zako na bigi zenye tulionyeshwa, you be like, what the fuck are you doing?
No, no problem.
That's not okay, Pesh, pia wewe.
That is no problem.
Jali hasira ya watu wengine.
You are allowed to do anything in your platform yenye unataka.
Mimi no mimi sitetei Nyakwar.
Okay, nimeambiwa niku drop.
Ni drop mimi nitakufungulia live pia mimi, kwani nadhani sina live yangu mbwa?
Ajidrop mwenyewe. Fungua. Nimeambiwa na mtu wako ni kudrop. Si ujidrop. Sawa sawa babe, sawa pole. Enda ufungue nitukane. Hata nimepata nani, fungua comments please. Fungua comments. I'm one woman army. Fungua comments please. Fungua comments. Hivi unajua venye napenda hivi.
Kwanza saizi ukajua venye nasikia raha akienda kufungua hiyo live anitukane. Mimi ukinifungua live ukinitukana nasikia kinembe inawasha, inafanyanga hivi, ina click. Kwangu mimi kama unitukani hata sisikiangi, yani nasinga ni kama mimi si mtu. Mimi ni one woman army. Hata ufungue, hata uweke mkundu upside down, hata utan, hata upasue, hata uingize wembe, hata uingize chupa. You cannot remove me out of TikTok. You can never. Naingia vizuri, moving very well. Beautiful. Running the streets. Mlifikiria mnaweza kunitoa kwa TikTok? Niko hapa bumper to bumper, one woman army. Hata ufungue, kwani hamjatumia mamangu mkundu? Hata uweke hiyo mkundu upside down, hata ukule, hata uweke wapi? Ni wapi? Tumeona makuma mengi zimeanikwa kule, makuma zingine zinakaa hivi, zingine zimekasirika. We Steve Nice, kwanza nimesikia kusema ati ile story ya nani ya Joy Joy ati ni ya uongo. Joy Joy aligift akiwa mlevi, akalia kama kumanina, akapelekwa ICU. Joy Joy, yes, aligift Damaris wakati wa harusi yake. We, niliambiwa kabisa na watu wake, hata Dama mwenyewe ndiye aliniambia. Akamwambia return for me this money ama nikupeleke kotini. Sasa wewe unakataa nini? Account guys, you can't take this account. Hata ublock aje, TikTok is not like that. Hata ufinye, hata ufanye nini, huwezi angusha hii account. Tusikize hiyo clip tena.
Wakanitukana, wakanitukana. Hiyo mambo ya hiyo basi ilikuja. Nyakwar aliniweka kwa corner that I'm not supposed to gift anybody else.
Ulijiwekea pesa peke yako.
Akaniweka na condition that okay, from today onwards ukitaka kugift mtu niulize.
Tunataka tujenge tu maisha.
Mpaka
Usitupe pesa. Na kuja nini?
Ewe Nyakwar, wacha zako afunguke leo.
Wewe Sasa
Ndani.
Nyakwar.
It was 3 years ago, but what are the conditions? We need to know the conditions. Hizo conditions zote tunataka kunini? Nani block, block kabisa, block tu watu wa emoji. Block, una mute. Una block, una mute. Una block, una mute. Una block, una mute watu wa emoji. We need to know the conditions, guys. So I feel like pia Diana Rose, kuna vile. So Diana Rose, tuletee hizo evidence because hii mambo ni mwecheche na inakaa hii mambo italipuka. There is more to this. This thing is deep as you can see. Tumeona pia hapa watu wanapeleka magifters kwa waganga, hizo stories zimetokezea. Wanaenda wanataja majina zao, wanaandika kwa karatasi, wanaficha kwa chupa.
Waliteam up na Cindy. Wakanitukana, wakanitukana. Hiyo mambo ya hiyo basi ilikuja. Nyakwar aliniweka kwa corner that I'm not supposed to gift anybody else.
Ulijiwekea pesa peke yako.
Akaniweka na condition that okay, from today onwards ukitaka kugift mtu niulize.
Tunataka tujenge tu maisha.
Mutaua gifters. Hii ndio kitu hamtaki kusikia. Mutaua gifters wa majuu one by one. Tusemeni tu ule ukweli guys. Mutawaua one by one. This is the bitter truth yenye hamtaki kuambiwa. Watu wa Kenya gamers, mutaua gifters one by one Ulaya. That is watajinyonga one by one hapa tukiona hapa hapa. Munangojea magifters wanalewa na muna wa inbox, munawaomba pesa, wanachukua mpaka loan. This is the fucking truth. Whether you like it, whether you don't like it, I will tell you the truth. Mutaua gifters wenye wako Ulaya one by one. Ulaya iko na bills. These people are going into depression. Whether you like it, I will tell you the fucking truth. Yenye hampendi kusikia na amwezi hata uende uchukue mkundu uweke hivi. Upanue ingize chupa. Nitafungua live, nitaongea kenye nataka kuongea na nitaenda. Period. Period. Mutaua gifters wenye wako majuu, wamechukua maloan, maloan zinawaandama. Maloan wanalipa, wanataka kujitia kitanzi one by one. Yes, whether you like it, whether you don't like it. Ukweli urongo guys? Muna inbox gifters, mnawaambia kuja, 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 nifanye hiki na hiki, nifanye hiki na hiki, na kuonyesha hiki na hiki, niletee hiki, niletee hiki. Mko kwa inbox za gifters mkiwapatia pressure. Yes. That is the truth. Na munapeleka gifters kwa waganga. Yes.
Watu wana gift because of show off. Let me tell you something. Hata Joy Joy nitamtaja. Joy Joy aligift mtu siku ya harusi akiwa mlevi chakari. The next day karibu apelekwe ICU aongezwe maji. Alilia for 2 fucking good weeks. You like it or you don't like it, I will speak. Yeah. And you'll do nothing. Yes, I will speak. And you will do nothing. Ukitaka chukua mkundu weke upside down, uende uanike, ukimaliza utombe na ukimaliza niko kwa streets. And very soon I'll be catching flights. Anika. Si nice, ingia rudia hizo recordings, hata weka hiyo mkundu hivi upside down. Ukimaliza ingia gari uende ukapelekee mamangu. Kwani hamjapelekea mamangu bado? Hamjapelekea mamangu hiyo mkundu? Mpelekeeni aende akaange na ukae chini ukule na yeye. Free gifters. Munafanya gifters waende into depression. Munachukua nyumba kule Kenya na hamuna kazi, you are jobless. Munachukua nyumba mukitae malaya wa Ulaya. Munangojea wale wa mama wako desperate, wamelewa, wako menopause, munawatumia. Munachukua nyumba za 100K na hamuna kazi, mko jobless. Yes, I will tell you the truth. Mupende msisikie. Ati mtu anaishi nyumba ya 300K na ako jobless sana, hana kazi, anangojea desperate woman mmoja mwenye ako Ulaya afanye nini? Alipe. Mnawangojanga kama wamelewa chakari, juu huku kuna depression. Wanawapatia mshahara yao yote, wanabaki hivi, watoto wao wakikula mchanga na nyasi, mama yao akilala chini kama nyoka. I will tell you the truth whether you like it or you don't like it. Gifters hawalazimishwi, but I will tell you that gifting sometime ni kama gambling. Hata kuna mtu ameniandikia, "Pesh, I'm level 39 and what you are saying is the fucking truth. I am level 39, Pesh, and I am suffering." Mtu ameniandikia hivi kwa inbox. Yes. Tutaongea, lazima tutaongea. Mtainuka mtafute kazi, hata ya kuosha mkundu mtainuka. Yes. Da. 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 Rudia your voice kindly, tunarudia.
Waliteam up na Cindy. Wakanitukana, wakanitukana.
Panguza kamera para, niko kwa bed.
Hiyo basi ilikuja. Nyakwar aliniweka kwa corner that I'm not supposed to gift anybody else.
Ulijiwekea pesa peke yako.
Akaniweka na condition that okay, from today onwards ukitaka kugift mtu niulize.
Tunataka tujenge tu maisha.
Na tujanini.
Which conditions are those? Which conditions? Aliyekwa into conditions that haezi gift mtu mwingine. So we need to know which conditions. Yeah, da. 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 Napenda.
Waliteam up na Cindy. Wakanitukana, wakanitukana. Hiyo mambo ya hiyo basi ilikuja. Nyakwar aliniweka kwa corner that I'm not supposed to gift anybody else.
Ulijiwekea pesa peke yako.
Akaniweka na condition that okay, from today onwards ukitaka kugift mtu niulize.
Tunataka tujenge tu maisha. Na tujanini.
Gamers mtaua gifters na gamers, it is the high time mchukue break. Mtu muna game 6 am hata moshi kuma, una game 6 am mpaka asubuhi, unaamsha mpaka jioni, usiku tena mpaka asubuhi, yani mpaka saizi hata gifters wanaingia na sudo, they are tired, watajitia kitanzi one by one. Ulaya kuna bills, tuko na mail. Ukiingia hivi unapata bill ya kitu fulani, ukiweka emoji ya kulia imagine unablokiwa. Hata afadhali uchezecheze na kinembe. Juu ukiweka emoji ya kulia unakuja na akaunti ingine. Ile tuchezecheze na kinembe. Yes. Da. Da, napenda. Kwanza napenda nikitukana. Sasa hizi kinembe inafanya hivi. Mimi the only thing which can put me down ni kuja kwako kuja kuniua. The only thing you can put me down ni upanga kuja kuniua. Kama ni kuanika, hata fungua kuma weke hivi. Ukimaliza weke anything, ukimaliza fanya hivi. I'm still here. So. Da. Mtaua gifters, tafuteni kazi saizi.
Mutaua gifters. Ulaya watu wanalipa mabills, wamechukua maloans. Watu wamechukua loans saizi, gifters wanajitia kitanzi. Watu wanajirusha kwa ma train station. Tunasikianga vizuri watu hujirusha kwa train station because of family. Family imekuomba pesa, family imekustress juu ya kuomba pesa. Ni watu wangapi wamejirusha kwa train station guys because of family kuomba pesa? Saa hizi nyinyi gamers mnaingia kwa inbox za magifters mkiomba pesa, mkiwapatia pressure. Saa hizi wameanza kujitia kitanzi one by one. Gifters wameanza, na munifollow guys. Hebu munifollow kwanza. Ai, amenifollow guys, ni follow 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 fasta fasta. Wipe screen hapana, ni nini? Nimelala, niko kwa bedroom and it's dark. Niko kwa job. Nacheza hiyo clip, nacheza tena, nacheza, napenda kwanza, ninasikianga raha. Mtu akifunga live akinitukana nasikianga raha. Mimi sijatukana Nyakwar, nimesema hiyo clip nimeipata na mahali na nikaichezesha. Mbona kuchezesha hiyo clip inauma Steve Nice? Inamuumia nini mimi kuchezesha hiyo clip? Inamuumia nini hiyo Steve Nice? Ati anafikiria ati anaweza inuka. Yeye hata na Big Daddy hawana, yeye hata na Big hata hawana any difference. Kushinda kiniambia sijui uliandikwa kuma, sijui uliandikwa nini, uliandikwa nini, uliandikwa mkundu, sijui nini. Hana difference. What is the difference? Hana. Tusikize tena.
Wewe wacha kusifu.
Leo Sasa
Nyakwar.
Lakini usilete ingine. Tukana waliteam up na Cindy. Wakanitukana, wakanitukana, hiyo mambo ya hiyo basi ilikuja. Nyakwar aliniweka kwa corner that I'm not supposed to gift anybody else.
Ulijiwekea pesa peke yako.
Akaniweka na condition that okay, from today onwards ukitaka kugift mtu niulize.
Tunataka tujenge tu maisha.
Sasa hii clip inaumia Steve nini? Hii clip inamuumia nini? Hii clip inaumia Steve nini for real? What is his problem me playing this clip? So yeye ndiye anafikiria hapa kwa TikTok ati anaweza kucheza clip. Sisi hatuwezi tukacheza. Wewe unafikiria wewe ni nani? Yaani wewe ni nani hapa kwa TikTok? Unafikiria wewe ndio unaweza kucheza clip watu wasicheze? Kama unafikiria wewe mimi ni bully. Unafikiria kama ni bully, mimi ni bully, naweza kukubully hata uende ICU. Mimi pia ni bully. Tena kivyangu, peke yangu, one woman army. Sitakangi hata backup. Sitakangi hata backup. One woman army. Hebu tusikie tena.
Waliteam up na Cindy.
Conditions.
Wakanitukana, wakanitukana, hiyo mambo ya hiyo basi ilikuja. Nyakwar aliniweka kwa corner that I'm not supposed to gift anybody else.
How?
Ulijiwekea pesa peke yako.
Akaniweka na condition that okay, from today onwards ukitaka kugift mtu niulize.
Tunataka tujenge tu maisha.
Oh, kumbe ameshukisha kwa Nyakwar ndio maana anajipendekeza. Ameshukisha huko kama brukenge. Ndio maana anajipendekeza. Mimi I don't, mimi silikingi nyash. Mimi na blocking mpaka hata level 50. Kama Rosso alikuwa kwa block list. Mimi na blocking mpaka level 900. Mimi I don't leak nyash. I don't leak nyash ya mtu. I don't. Na hizi conditions ni gani? We need to know these conditions zenye alikuwa amewekea. Guys, na munifollow, follow, follow before you leave, follow please. Hizi conditions zenye alikuwa amewekea mzee Tupatupa, may his soul rest in peace. What are these conditions? Ni zenye Diana Rose alikuwa anazisema ama? Diana Rose, ongeza mafuta. Hatutaki watu wa rest hapa kwa TikTok. We don't want you to rest. Tunataka uongeze mafuta. We need to know deep and deeper. Deeper and deeper. We need to know. Hizi conditions ni gani zenye alikuwa amewekea mzee Tupatupa awezi hata kugift? Na mkianza kuchanga nyinyi ndio mnafaa mutoe pesa kama pesa, juu nyinyi ndio mlikula pesa zake. Si muanze kuchangisha mkichukua hizo pesa.
Na kuja nini?
Waliteam up na Cindy. Wakanitukana, wakanitukana, hiyo mambo ya hiyo basi ilikuja. Nyakwar aliniweka kwa corner that I'm not supposed to gift anybody else.
Ulijiwekea pesa peke yako.
Akaniweka na condition that okay, from today onwards ukitaka kugift mtu niulize.
Nataka tujenge tu maisha. Na hatuja nini?
Wewe Nyakwar, wacha zako leo.
Wewe
Hizi ndio vitu tunawaambia mnaekea watu conditions. Hizi ndio vitu tunawaambia muna stress gifters zenye tunawaambia. Na kwani guys, si juzi juzi nani aliandika majina kwa nini akapeleka kwa mganga? Hizi majina walikuja kuandikwa na anaitangwa nani huyu mwanamke wa nini? Ah, wapendi ukweli. Watu wapendi ukweli. Ampendi ukweli. Wale nani alitaka nani huyu dem alikuwa Mombasa anakuja kutuambia sijui walikuwa tulionyeshwa kabisa wakiwa kwa mganga. Wameandika majina, although me I don't believe na uganga. I don't believe if uchawi ina exist, but what I know is walienda na walikuwa wameandika majina fulani wanaweka kwa mganga. So Amal ama si hawa guys? Si huyu. Huyu huyu wameandika majina za magifters wanapeleka kwa mganga, wanaficha. Ndio maana watu wengi hapa wamekuwa useless. Saizi magifters wengi wanalia, mnataka gifters wajitie kitanzi one by one. Na kwani saizi huyu Steve si juzi juzi ndiye alikuwa anakanyaga Chebo juu ya kugift? Si yeye ndiye alikuwa anatukana Chebo mpaka kaanika Chebo. Watu hata wako wanamjua hata handle yake ya Instagram. Si ni yeye alimwanika? Alimwanika kwa nini? Juu ya kugift. Pesa ilikuwa yake? Haikukuwa yake. Kwani Steve Nice umesahau wewe? Umesahau juzi ukianika mpaka familia ya Chebo mpaka watoto wake wewe kutoka Instagram. Hatukuwa tunamjua. Ulimwanika kwa nini? Juu ana gift. Yes, nilikuwa juzi akianika Chebo, akatuonyesha mpaka majina zake kule Instagram. Akaenda mpaka akaenda akanini? Akaenda akafuata mpaka bwana ya Chebo akiwa kwa club. Yake ilikuwa wivu. Yake ilikuwa wivu juu unafuataje bwana ya mtu? Unamwambia ati so and so ameenda kugift. So and so. Wewe ukigift tunakuulizanga pesa umetoa wapi? Tunakuulizanga mahali umetoa pesa. Mbona hiyo yako iliku, mbona ya Chebo ilikuuma? Mbona ilikuuma mpaka kuja kumwanika na mtoto wake na familia yake yote wakuja kuanika. Nyani haoni kundule. Kasia wewe, bloody fucking wewe. Katombo huko mkundu gasia motherfucker wewe, idiot. Me, I don't give a fuck. Hii unafikiri unaweza kukuja hapa kunilecture kama nani? Si juzi umeanika Chebo wewe hapa juu na gift watu. Sasa hizi unajipendekeza kwa Nyakwar. Juzi juzi si umeanika Chebo na familia yake wewe hapa. Umbwa hii mtoto wa malaya wewe. Si umeanika Chebo juzi wewe Steve Nice. Mpaka na mtoto wake tukamjua kwa sababu ya wivu. Si ulifuata bwana ya Chebo kwa nini? Kwa club ukimwambia na gift watu kwa TikTok yako ilikuwa nini? Si ilikuwa wivu? Ati Chebo ana gift watu tuangalilie anatoa pesa wapi? Kasia wewe. What the fuck? Hata una aibu. Mpaka Chebo akakuruka kukwambia hata hakujui. Alikwambia I don't know you. Yako ilikuwa wivu. Ni nani ufuata mwanaume? Ni nani ufuata mtu anaambia bwana ya mtu ati tuangalilie bibi yako ako level fulani na fulani, ana gift sijui so and so, anatoa pesa wapi? Kasia wewe, yako ilikuwa wivu mpaka ukamwanika na watoto, hatukukuwa tunamjua, we never knew her. Na unajiita friend yake, mbona ulimwanika basi? Ah, wewe bloody fucking wewe motherfucking kasia hii. Tusikize hiyo clip tena, hii tutasikiza.
Waliteam up na Cindy wakanitukana, wakanitukana. Hiyo mambo ya hiyo bus ilikuja Nyakwar aliniweka kwa corner that I'm not supposed to gift anybody else.
Ulijiwekea pesa peke yako.
Akaniweka na condition that okay, from today onwards ukitaka kugift mtu niulize.
Tunataka tujenge tu maisha. Na hatuja nini?
Mambo ni mwecheche. Mambo hapa ni mwecheche. Ena mko wengi kwa request. Mnataka nini guys hapa kwa request? I don't up people kama niko kwa violence. Sitaki waangukiwe na damu mbaya. Nataka nikicharaza na charaza peke yangu, not with anybody else. Mko wengi kwa request. What do you want?
Nataka nikitukana jina yako ikuwa attached hapo. Ampendi kuambiwa ukweli bwana. Imagine Steve Nice. Steve Nice ati anakuja kuni Steve Nice unakuja kuni lecture hapa wewe mwenye umefuata mpaka bwana ya Chebo wewe. Juu ya wivu. Wewe umefuata bwana ya Chebo juu Chebo ako na pesa. Anarusha rusha all the time. Ukafuata mpaka bwana yake kwa club. Ati chua na gift boss kan ukamfuata ukamwambia tuambie mahali anatoa hii pesa. Yako ilikuwa nini? Na mbona ulikuja kumwanika sura yake? Juu alikuruka alikwambia I don't know you. My family knows Boscan hata wakujui. Imagine umeruka mpaka na mtu anakwambia ati anasema ati ni best yako. Kilikuramba. Kilikuramba ukakaa kama zuzu. Unaanika.
Nifungue live yangu. Si niliwaambia ndio nimeingia sahii kwa nyumba jameni.
Unajua anatukanana ati ndio sasa kukuwe na chaos. Hii maneno yote usiende kufungua live. Unajua hii ni kuguilt trip
Yeah. Hebu msikieni.
Nani?
anafanya.
Anakutukana, anakubody shame, amepanua mdomo mpaka inataka kupasuka huko.
Yeah. Sasa Nyakwar ni mtu wa kubody shame, mtu anakaa nini?
Ananibodishe maje na yeye mwenyewe anakaaje?
Kitu Mungu
Mm.
Wacheni niwaambie,
alikuwa anaumba akasahau vitu zingine akaenda akaongezea tu kuongezea malips akaweka.
Hebu block huyu Kosi Mtai.
Not
unajua
Hebu block huyu Kosi Mtai, pelekeni hizi maumbo huko.
Unajua kuna vitu zenye maybe Zaka angeshare na hata huyo ndugu yake na alikuwa alikuamini akashare na wewe, so maybe ndugu yake hana the full picture, unaona
Hawezi. Yes. Ana na wacha nikuambie, huyo ndugu yake pia jana alini inbox.
hapo sasa. Twende nalo.
Alini inbox akaniambia my brother loved you. Let me show you guys. Mnafikiria ni mchezo? Ngojeni nishuke niwaonyeshe.
Oi.
Mwaga hiyo chai yote, huyu Nyakwar ajulikane mchawi mkubwa Kenya, East Africa Mashariki.
Hebu mumusikie.
Big person in peace.
Anararuka amekuwa red.
Huyo ndio jana alikuwa amefaint.
Alikufa in peace.
Mi nasema mwaga hiyo chai yote, kwa sababu hata leo asubuhi ungekuwa kwa yours truly uone comment section.
We nani unasema tuko hapa hapa hata hujatuma we ni nani? Hatuwapo anyone hapa. Andika kenye unataka kusema hapo. Unless ni mtu wetu ako na sudu.
Andika hapo chini.
Hata huyu angekufa bila mimi kujua anything. But rest the guy, rest in peace. Mkifikiria mtanipinda yule timu mnani threaten na threaten za ujinga, usiende matanga. Mlikuwepo akinitomba, mlinipanulia mguu akinitomba tomba, mlikuwepo akinisiaka,
Okay. Mtu ani apie di. Ah, nimemua hapo.
nani ako na
Okay.
mlikuwepo.
Excuse me.
Ati nani yours truly amepata chance ya kushine. Kwa nini? Kuna nini? Anashine aje? Zubeida ni aje? Ama ni
Leo kwa live yake huko, oh sorry, leo kwa live yake huko yours truly leo watu walikuwa na nini kwa comment section, vile umedanganya, vile hauna evidence, unaongea tu vitu
Anasema kutomba tena, hebu tusikie.
Oh.
haujui. Yeah, ndio maana nakwambia saa zingine mwaga hizo evidence.
Huyu si ni ndugu, huyu si ni huyo jana, huyo si ni Dr. Solo.
Eh. Ala.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Dr. Solo.
Ameandika nini?
Hey, I'm in Pennsylvania at the moment in Zach's house. I'm returning to Texas on Friday. I would like to meet up with you if it's okay with you. Zach respected and loved you. That's how I came to know about you. You are a good person and you do a lot for the community.
Nyoo ananiambia nini?
Ala.
Yeye mwenye anapiga kelele hapo, anajua ni nini inafanyika,
Hey. Ui.
Si kwa ubaya, huwa anapiga kelele kama nani?
anajua ni nini. Hayuko hapa, hayuko Pennsylvania bwana, yeye ako huko nini, wapi sijui ni wapi, Kayole Korogocho, na anakuja hapa na mdomo yake refu ati anafikiria atapanga watu wa US.
Wacha abweke.
Ile aibu atapata. Wacha nikwambie kazi ya Nyakwar ndio nataka kufanya. Ngoja kwanza niweke nini, nikae vizuri. Wapi hiyo simu yangu ingine ilikuwa na rekodi, na hii rekodi nataka kuiweka kwa nini? Kwa JBL.
For me the audacity. Wewe ume make sure umeua mtu alafu unakuja kufungua live unapanua mdomo wako inakaa kama mkundu ya nyani.
Do you know, do you know the worst bit about it is that Jack alikuwa amemblock mpaka siku yenye alikuwa anakufa, ndiye ile siku alimtumia Lion. Walai, ile siku alitumia Lion ndiye alikuwa unblocked. Si eti alikuwa ati wako na relationship. No, he cut her out. Hata mkitafuta recording hapo utaona Zaka akimwambia tuko block, umeniblock kila mahali. Unaona? Na unataka nikutumie nini? Lion. Hayo.
So yeye anasema nini? Nafungua live yangu tu saa hii guys. Nimesha settle.
The worst part of it. Sorry. Sasa hii kitu ya maana anaongea akisema ati alikuwa hapo akinitomba.
Yeah.
Sasa hii kutombwa ni nini? Anaongeleka na adabu. Mwanamke mzima kazi yake kufikiria tu kutombwa tu. Kila saa kazi ni kutombwa 24/7.
Mimi nitakuwaje kama anatombwa? Mi nilikuwa Kenya.
Nonsense.
I was not there. Karibu.
Yenyewe kumewaka moto.
Yeah, anda studio, prepare hiyo studio.
Wacheni nimwache amalize kubweka, si ndio? Mimi hakuna hakuna hakuna, wacheni niwaambie, hakuna kubweka Nyakwara anaweza kunibwekea mimi.
Sasa bweke bweke.
Nothing. Hakuna mahali Nyakwara anaweza kunibwekea mimi. Kile niko nayo ni Nyakwara. Afadhali anyamaze, aache kuniongelelea. Mniambie akimaliza live yake ama kama kwa karibu. Oh, mmesema niache nimalize, aache nimalize haya.
Akosa kumaliza huyo vile anakaa kwa na wasiwasi, anakaa atashinda hapo. Si anasema anatishiwa.
Mimi si shout. Me I'm not shouting.
Hebu nione hiyo tone kama ni ya kumaliza, hebu nisikie.
Hebu hiyo
Hebu sikia. Ati unasema aki Wawalari we ni fala. Wawalari we ni mjinga sana.
Ah, hiyo tone si ya kumaliza saizi.
Ati ni tone gani? Ai, ah, ah.
Ai, tone bado iko juu.
Umesema iko up.
Tena imedidimia.
Penda sasa watu wasikuletee kisirani.
Hebu nimalize kunini kukula juu najua ukifungua live lazima tukue huko moderators bumper to bumper. Nikule nipate nguvu.
Ah, jana niliona lakini jana niliona kama mumeachia Nyabunyore kazi.
nakwambia.
We, jana kulikuwa kubaya, watu walikuwa wengi so mlishindwa hata kunini. But Nyabunyore mlijaribu. You guys tried. You guys really tried.
Jana nilikuwa busy, unasema nini? Hey,
Nakwambia nilikuwa nakuona vile uko mkono hivi, yani every minute nilikuwa nacheka. Unajua saa ingine mi hucheka kama moderation iko too much. Unajua saa ingine kama naongea sana huwa sikui involved kwa moderation. Kama ni live iko moderate tu yenye mi pia naweza nika nini na mi huwa na blockingi watu. Lakini jana nilikuwa naongea most of it, so sikuwa hata na time ya kublock.
Niwaambie niliona za Kapela juzi kwa live. Hiyo kitu sijaamini bado. Naumwa. And then the thought of si ati alikuwa mtu mbaya. The man ni kazi yake ilikuwanga tu kucheka surely. Ah,
Jovial guy.
very very jovial, very very jovial. Kama kuna hand ya mtu hapo asiyaijua peace. Ndio maana nilikuwa na block jana ile hata uje, nilikuwa na hasira mbaya sana. So acha nikule, by the time unafungua niko ngangari.
Nimepatana na hiyo recording, kuna mtu amecomment the fact that alisema ati unataka leo unataka nini, kumaanisha yani ni watu kila saa alikuwa na yani anaitishwa itishwa tu surely. You looked very stressed.
Hi Nina. Huyu ni Nina yupi jameni?
Mazishi by force by fire, ama anamaanisha nini akisema ametishiwa asiende mazishi?
Naongea na si ndio? Lady Justice, unaona likipitia na kuna kitu ingine pia sitaki kusema.
Na Ayeko ameng'ang'ana kumtumia magift. Au ndo maadui zako.
Ayeko lazima mtumie gift Ayeko juu aliforce dada yake kutoa mimba vile bwanake alilala na dadake. So hiyo ni type yake. Hiyo ni type yake, so lazima, hiyo ni lazima sasa akue nini? Lazima akue hapo. Aya. Msidhani eti nimeenda guys, mnipatie tu dakika kama 10 na nini nageuza recording ikuje hii side ndio ibaki kwa hii simu nakuja.
A family friend. This guy used to
Ati ataenda burial.
Easy guys.
Mami wanachua amerudi.
Ah, mi wazee siwezi wapatia advice.
Oh my God.
Watakufa alafu nitafungwa. Naogopa.
Aki simu ilizima Sandra akituonyesha. Sandra umemaliza kuonyeshana?
Naona mpaka wazee hawajui simu iko 1%.
Ah, na venye alikuwa anakupatia
Ana benta.
Nabeta?
mawaidha.
Ana benta.
Eh?
Simu yako ikifika 2% si una charge.
Eh.
Wazee mpaka ifike 1%.
Sikuona, sikuona.
Okay, onyesha Recho.
Wazee mpaka ikufe moto ndo wana charge.
Guy, na huku kwani ukishuka unashuka na coins zako ama ni nini?
Hebu muoneshe umwambie kwenye anafaa kuweka hiyo kitu.
Imagine huku unashuka na coins zako.
Kwani unarudi zero?
Eh,
Mtu anarudi zero.
Mbona? Kwa nini?
si ndio upate zingine.
Acha mimi hiyo kunywa.
Ala. Ah, Sandra nionyeshe, mi sijui, mimi ni ajusa.
Nikuonesha ufanye nini na mwendo ushamaliza miaka yako ya kuenjoy. Sasa wewe Rachel unataka kununua vitu kama hizi na ushafika mwisho kusema ukweli. Si hata uache uendelee.
Ah, mi sinunui, nataka kujua, nataka tu kujua.
Ufanyeje? Rachel umefika mwisho please. Usiforce vitu.
Wacha nione, wacha nione.
Utakufa. Bwanako akikuchapa na nyaunyo Rachel, unakufa immediately. DCI postmortem inafanyiwa postmortem. Wanasema uliuliwa. Please, achana nayo.
Ah, eh.
Ah, babe Sandy, please nionyeshe.
Okay, nakuonesha lakini we ukitumia utakufa.
Rachel,
Lakini we ukitumia utakufa.
Rachel,
Lakini we ukitumia utakufa.
Rachel, wewe
Alafu nikwambie Rachel kitu.
Hii ni kali.
Mimi nikitombwa kama mimi unaona mimi na Anabeta tukitombwa tunatetemeka, manake is normal. Age yetu inaruhusu tutetemeke kama tuko na kwashi yako kifafa.
Na mimi
Unakufa, mwendo umeumaliza. Wewe ujione huruma. Wewe unafaa ujione huruma. Mimi ojo mimi nakupendaga huwa nakutake care. Nakufikiria. It's not easy. Kwanza nikwambie, ukifungua pingu bwanako hataona venye atafungua, unakufa hapo kwa kitanda.
Aki ni mbaya, ni mbaya walai. Ah, ah, eh.
Utafanya yaani, jamani, Rachel is not easy. It's not easy baby.
Ai, ai, ah, ah, ah.
Wacha mimi ninywe vipombe vyangu.
Eh.
Acha nikuoneshe, niko na pingu, niko na ufunguo.
Mhm.
Sasa nikuulize, hebu weka moja hivi tuone kama unaweza jitoa.
Si ufunguo hii najifungua hapa.
Hebu weka moja kwa mkono.
Si ngoja niweke. Unajua mimi najitombaga sometimes. Mimi ni msexy najitomba. Mimi nikikosa mtu kunitomba, najiingiza mpaka chupa ya wine.
Ah.
Wai, aki Sandra.
Sandra ni nani?
Sasa nisijitombe nijiue. Ha. Hebu niacheni nifungue hapa.
Kwani ni shimo ya tewa ama?
Mimi najitombaga part time job because it's not easy guys. Watu wajitombe maisha isonge. Ama ujue. Lakini mbona ifunguki? Ama huyu bwanangu ameniiba. Unajua bwanangu ni mwizi. Anaweza kuwa amebadilisha
Ilianguka tu.
Ati anaweza kuwa amefanya.
Ah, uko sawa.
amenibadilisha.
What have I missed?
Sandra ako na ka goodie bag. A very
Nilikuwa nimeona akituonyesha manini paka vitu za
Matools. Ako na
Haya, kumbe
vitu za
tools.
ulianguka pia. Hata mi nilianguka kabla nionyeshwe zote.
akituonyesha vitu za paka,
Sasa mimi nimeonyesha nini? Hizi ni nothing, hizi ni particles.
By the way, hii kazi ya kurudi mkiwa hamna coins na mlikuwa na coins ndio niwapatie zingine.
Akituonyesha mashughuli.
Na mbona inasema hivyo, inafanya hivyo kwa akaunti yako?
I don't know, I think it's some new update. Okay. Eka kwa mkono moja.
Nini hiyo? Thank you. Ati nini hiyo?
Alafu ikose kufungua, ukose ubaki hivyo Sandra.
Ndio maana wewe ni mzee, hujui mambo kama haya.
Tutaita 999.
We,
Wewe unajuaje mambo ya watoto wadogo?
hii ni mwecheche, hii ni mwecheche Sandra, mwecheche.
Sasa nikuulize Sandra, venye una struggle. Chali yako ata struggle hivi mkiwa na nyege.
Style yangu si mlevi kama mimi, ako na lifestyle.
Okay. Makes sense.
Hii ukitombwa na mlevi unakwama 5 days.
God. Okay, ebu weka hiyo chini.
Okay.
Ebu leta ingine inakaa kama mwiko.
Alafu acha nikwambie, unaona hii? Hii unaingiza ndani ya kuma, Alafu clitoris inatombwa na hii ina vibrate kwa clitoris.
Glories.
Alafu mboro ya bwanako kama hii ni saizi ya mboro ya bwanangu naingiza
Wewe cho usikizi na unasema utaanza kusema ati sijui umeachwa.
Mi siwezi achwa. Hii nikienda kutombwa nampatia huyo mwanaume namuingiza hii kama pete kwa mboro.
Inasaidia nini, Sandra?
Hii inasaidia mwanaume wakati wa kumwaga anaweza stop atoke.
Ah, hiyo inasaidia kusimamisha.
Woi, wanasema disconnect. No, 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 Hebu shuka dakika moja urudi Sandra, dakika moja sitaki uangushie account.
Kama isimami vizuri. Kama isimami vizuri unatumia hiyo ring kusimamisha.
Sasa hiyo ring itashikiliaje kama haijasimama?
Si unailazimisha, kuna wenye wanatumia tablet ama spray, ikishasimama wanafunga na hiyo ring ili isirudi chini, so inabaki tu juu. Blood inakuwa
Sandy basi rudi.
Bora amefungua live.
Umezoea hapa kufungua lion live.
Calm down, babe. Calm down.
Amefungua live.
Mtu ananithreaten. Kama unajua vizuri sana you love Zakapela. Why bring issue now?
Ai, wacha tuwakie mshene.
Hiyo 3 years bado unaweza kutoa hizo underwear zake in hiyo 2 3 years.
Ni Diana alimwambia akijaribu kufungua.
Umefurisha shavu kama ya paka kwa live yako. You are talking shit about God expose everything.
Ni Diana na address Diana.
Nilipiga mtu uchi, ulikuwepo. Ulikuwepo akinitomba tomba, ulikuwepo. Ulikuwepo. Nani alikuwepo akinitomba tomba? Mmekazana hapo eti yo you expose uchi ya huu. My personal friend, my gifter. Muniache, mlikuwepo. Nani aliona kufanya mtu birthday kama gifter yako? Alinitoa, mulikuwepo.
Na
Mulikuwepo.
Hii ni chang'aa.
Mulikuwepo.
bye.
Watu wameenda kuchatwa mafuta kwa tumbo, wameshinda kuzika mafuta zao za matumbo, wananiaddress.
We guys, baby, twende mshene huko tutarudi hapa. Mimi kwanza nataka afunguke vitu nikuje niongee.
Mulikuwepo.
Ni sawa Steve, wacha
Mwambieni
Twendeni huko sisi wote.
tutapatana mabaadaye.
anipandishe ni msupport.
Mulikuwepo.
Eh?
Hapana, tukae hapa baby.
Tutapatana basi.
Comment.
Hapana, twendeni kwa Nyakwar tukamsupport.
No, nani ame Sandra umepewa restriction.
Ya, twende kwa Nyakwar
Sawa Recho.
Ya, tuacha ni drop live.
tukamsupport.
Sandra amepewa restriction na itamwangusha ama iangusha account yangu kwa hizo vitu.
Yeah.
Sandra afungue live.
No, tutarudi baby, lazima ni drop account hiyo i reset. At least 20 minutes reset. Wacha niangushe, sitaki kumwanguke kwa wenyewe. So wacha ni msiezi, I'm gonna wait until let me drop them everybody. Twendeni huko hivyo mushene alafu tukuje tu jambo unyakwali kwanza na why does she feel guilty? Why is she Hebu niulize, umekufiwa na unakuja kuaddress watu instead ya
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.